Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mama yetu Zainab Telack kwa ushirikiano wa mkoa na kuu ya mkoa, lakini tunampongeza Mheshimiwa Nyundo, mkuu wa wilaya ya Kilwa na kamati ya usalama.
Mm.
Toka tumefika kwa kweli wamefanya kazi ya ziada kuhakikisha operation hii ya kurudisha mawasiliano ya miundombinu inaendelea kwa weledi, tukiwa salama, na mambo mengine ambayo yanahitaji usaidizi kwa upande wa wananchi tunaona chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mambo yako shwari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na pamoja na kamati ya usalama tunawashukuru sana.
Mm. Sawa.
Lakini mtendaji mkuu,
Ndio.
mkurugenzi wa matengenezo, timu ya TANROADS ambayo ilikuwa ground tulivyofika jana, kuwashukuru, tuliwakuta wako katika matayarisho mazuri ya kurespondi.
Ndio. Ndio. Mm.
Niendelee kuwapongeza, lakini pia kuwaelekeza changamoto hizi zifundishe.
Mm. Ndio.
Hatuombei matukio mengine yatokee kesho au kesho kutwa, lakini muda wote tuwe tayari.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kusema ukweli, hata tunapolala tunalala tukiwa macho
Mm. Ndio.
kuendelea kuwa timamu na kurespondi pale ambapo
Mm. Mm. Sawa.
changamoto zinajitokeza.
Sawa.
Lakini mtendaji mkuu nikupongeze.
Sawa.
Pia leo jioni tulikuwa tumepata mtu mmoja akatupa maroli 30. Tumekuta baba mmoja hapa asema ana maroli 30 Dar es Salaam. Kwa hiyo tukamwengeji, ina maana kule tuliyokuwa nayo kama 100, ina maana ikiongezeka 50
Okay.
Mm.
maroli ya kule yanaweza kuwa pia msaada kwa upande wa huku.
Kwa upande huku yakaja akashambulia huku.
Okay.
Mm.
Lakini mimi nishukuru DR yuko site, mtendaji mkuu uko site, mkurugenzi wa matengenezo uko site, regional managers wako site, na ubobezi wenu na uzoefu wenu na mmeona kiu ya Watanzania ni kuona mawasiliano yanarudi kama tulivyoahidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niendelee kuwa na matumaini kwamba chini ya usimamizi wenu tutaweza kumiti hizo targets za masaa 70.
Ndio. Ndio mkuu.
Kwa hiyo kikubwa ni kusisitiza hiyo efficiency, ni kuendelea kurevise na kurevise, learning by doing, kila hour iongeze efficiency to the next hour.
Tutatekeleza. Ndio. Ndio. Sawa. Sawa mheshimiwa.
Na upande wa procurement ni kuforesee mahitaji mapema, yale ambayo yanahitaji kutoka mbali basi maelekezo yatoke mapema, procurement zifanyike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio unafika kwenye hiyo stage unasema nahitaji hiki, hapo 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 unakuta tuna lose time.
Ndio. Ni kweli.